Jiandae Profesa Ndakidemi, jiandae Mheshimiwa Shale.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ya mimi kuchangia katika wizara hii muhimu sana ya mifugo na uvuvi, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya na uhai kuendelea kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii inafanya kazi kubwa sana, na mimi nianze kabisa kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote wa wizara hii mahala popote pale walipo, ikiwa ni pamoja na wale waliopo mkoani kwangu Kigoma. Wizara hii ni sawasawa na mtu aliyepewa watoto wawili kuwalea. Mmoja anaitwa mifugo, mwingine anaitwa uvuvi. Na katika watoto hawa wawili wanaolelewa, mmoja anaendelea kwa kasi, lakini mwingine hali yake anasuasua sana. Na hii inaonyesha kwenye taarifa nzuri aliyoitoa Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake ya bajeti aliyoitoa hapa. Mtoto anaitwa mifugo anachangia pato la taifa kwa asilimia 6.2 na anakuwa kwa asilimia 5. Lakini mtoto anaitwa uvuvi anachangia pato la taifa kwa asilimia 1.7 na ukuaji wake ni asilimia 1.4. Mheshimiwa Waziri, nikuombe wewe kama mlezi wa watoto hawa wawili utajua kabisa wapi unapotakiwa kuongeza kasi kubwa zaidi. Uvuvi katika nchi yetu bado uko chini. Uko chini ukizingatia kwamba tuna bahari ya Hindi, tuna ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa na maziwa mengine mengi. Rasilimali hii ya maji aliyotusaidia Mwenyezi Mungu kutupa kutuwekea katika nchi yetu ni lazima ingetafsiri maendeleo makubwa katika sekta ya uvuvi. Kwa hiyo ni kuombe sana sana sana, ongeza kasi kubwa katika uvuvi, na uvuvi utasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuinua pato la taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na juhudi za wizara nzuri zinazofanywa, lakini lazima sisi wabunge tukubali kabisa kwamba bado serikali haijaweka nguvu ya kutosha. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mwaka jana, yani bajeti ya 24/25 tuliwatengea bilioni 460.3, lakini pesa tulizowapa ni bilioni 131.9, sawa na asilimia 28.7. Huwezi ukasema kwamba tuko serious na wizara hii ili iweze kuchangia pato la taifa kwa kuwapa asilimia 28 ya pesa tulizowatengea. Kwanza pesa tulizowatengea ni ndogo, lakini hata hizo ndogo za bilioni 460.3 bado tumewapa bilioni 131 tu. Kwa kweli bado hatujaonyesha umakini na kujali sekta hii. Mimi niombe sasa hivi tunakwenda kupitisha bajeti ya bilioni 476. Haitakuwa na maana yoyote kama watakwenda tena kuwapa asilimia 28 ya pesa hizo. Mimi nikifika wakati wa bajeti ya Wizara ya Fedha hapa, nitamtaka waziri ajikomiti kwamba wizara hii ataipa fedha yote asilimia 100 ili tuone namna ambavyo wizara hii sasa inakwenda kusaidia kwa kiasi kikubwa katika kuchangia kwenye pato la taifa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika jambo ambalo tunataka lipewe nguvu hasa katika uvuvi ni swala la ufugaji wa samaki. Ukichukua swala la uvuvi kwenye bahari zetu na kwenye maziwa tulionayo, utaona kwamba kuvua katika bahari na katika maziwa ni sawasawa na kilimo cha kutegemea mvua. Lakini kufuga samaki ambao mnawavua wale mliowafuga ni sawasawa na kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji kina uhakika zaidi wa mavuno kuliko kilimo cha kutegemea mvua. Ndio ambavyo ni swala la ufugaji wa samaki Lina uhakika zaidi wa kupata mazao kuliko watu wanaokwenda kuvua samaki katika ziwa au bahari, wanaokwenda kuwatafuta ambao hawajui wako wapi. Kwa hiyo mimi niseme, Mheshimiwa Waziri, katika kipindi hiki muweke nguvu kubwa sana katika ufugaji wa samaki. Na katika nafasi hii nikupe hongera kubwa sana tena sana. Tarehe 21 ya mwezi huu mmekwenda kuanza kuvuna samaki katika vizimba kwenye ziwa Tanganyika. Wafugaji wale wa samaki wanatoa pongezi kubwa, na wameniambia nikupe pongezi wewe na serikali yao chini ya kiongozi wao Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mpango huu wa kufuga samaki kwenye ziwa unakwenda sasa kuwakomboa wavuvi wetu. Asanteni sana, tunaishukuru sana serikali. Sambamba na hili la ufugaji, ni kuombe Mheshimiwa Waziri, boresha kanuni za uvuvi. Kanuni za uvuvi bado zinahitaji maboresho makubwa juu ya aina ya nyavu zinazotumika, vyombo vinavyotumika, swala leseni za wavuvi, leseni za vyombo vya uvuvi. Kuna malalamiko mengi. Mwenzangu Mheshimiwa Aida hapa aliyazungumza, sina sababu ya kuyarudia, na ninajua we ni mtu makini sana, na tumekupa naibu waziri huyu askari mpiganaji wa miguu, ni mtu ambaye hashindwi na jambo. Mtumie vizuri ili mlete mabadiliko makubwa. Assessment kwenye ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika kwa takribani miaka zaidi ya 20 lilikuwa halijafanyiwa stock assessment. Mwaka juzi mlifanya stock assessment, lakini mpaka sasa hamjatoa ripoti. Ripoti hii ndiyo inayoweza kutusaidia kuwa na uwekezaji mkubwa kwenye ziwa Tanganyika. Wapo watu wanataka kuweka meli za uvuvi, sababu hii ni ziwa lenye kina kikubwa. Lakini kwa sababu nyinyi hamjatoa ripoti ya stock assessment, wanashindwa kujua kiwango cha samaki waliopo, kwamba wanahitaji vyombo vya aina gani katika kuwavua. Mimi niombe mkamilishe kazi hiyo ya kutoa ripoti ya stock assessment mlioifanya ili tuweze kufanya uwekezaji mkubwa kwenye uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, narudia kutoa pongezi nyingi kwa wachapakazi hawa na ninawatia shime, kazi iendelee. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante Profesa.